Mzee wa Mikito Nunu.
Kitu ambacho sijakielewa mpaka saizi ni kitu kimoja. Kitu gani kinakupa confidence ya kuwa na nguvu sana hivi kwamba watakupokea watake wasitake?
Sijajua kama eti watanipokea nitake sitaki. Mimi naamini kwenye kazi nzuri. Creativity iwe kubwa, pia kufanya vitu tofauti mara kwa mara itakufanya watu wasikuchoke. Yeah, mimi naamini kwenye kazi nzuri sana.
Kuna pati ya Jux na Alikiba na zote zinafanyika wakati mmoja. Ungependa kwenda wapi?
Naenda kote tu kwa sababu sidhani kama naenda huku dakika 30 na narudi huku dakika 30.
Zote zinafanyika wakati mmoja na unatakiwa uende sehemu moja.
Naenda kote.
Unawafili washikaji au mna ushikaji kiaina?
Mimi wote ni wasanii wote niko nao sawa.
Uko nao sawa.
Sina shida na mtu.
Lalama ni rekodi ambayo ina melody ya Latifa. Nilivyosikiliza mara ya kwanza nilikuwa sielewi, nikawa najiuliza hii ni ngoma gani, lakini kuna kitu fulani nikawa nimeelewa hii ni Latifa ya MB Dogg sikosei.
Ni sehemu. Kuna sehemu kuna kukumbusha lakini sio nyimbo nzima. Ni kasehemu ka sababu ya kutuma mi, kasehemu kadogo sana kwa sababu ya kumkumbusha mtu. Unajua sisi tumesikiliza sana Bongo Flava za makaka zetu. Kwa hiyo ni kukumbusha pia na vizazi hivi pia kwamba huu ni mziki wetu pendwa, ni kuupdate tu, kuswitch kwenye design nyingine. Kwa hiyo ni baadhi ya kasehemu kadogo.
Kuna makubaliano au uliamua tu kushow love kwa sababu ni moja ya ngoma ambayo ili hit sana?
Kama ningeiba nyimbo nzima sawa, lakini kasehemu kadogo nikakumbusha. Kama nilitumia ndegele, nilitumia wacha kucheza kwa mapepe, kasehemu kadogo. Kwa hiyo ile ni kuappreciate kitu ambacho wamefanya.
Uhusiano wako na MB Dogg ukoje?
Mimi sijaikutana na MB Dogg. Yeah.
Na wala hujawahi kufikiria labda appreciation hii siku moja utamuonyesha kwenye matamasha au vipi?
Yeah, ingekuwa vizuri pia nikipata nafasi ya kuonana naye kulionyesha hilo. Mimi naheshimu watu wote ambao walifanya sisi tunafanya hichi. Wao wameweza kutengeneza njia na sisi tunaendeleza, wadogo zetu pia watakuja kuendeleza hichi ambacho sisi tunakifanya sasa hivi.
Na ngoma gani ambayo unafikiri unatamani ukipata nafasi ya kuirudia saa hizi unaweza kuirudia katika ngoma ambazo umezisikiliza sana?
Karibia nyimbo zote ambazo zilikuwa nazisikia. Karibia nyimbo zote kiukweli.
Kuna nyimbo unaweza kusema nimesikia nyingi, lakini unaweza kusema da, hii nikiirudia nadhani naweza nikafanya kitu fulani.
Karibia zote kakaangu. Kwa sababu mziki hauishi. Nikiwa namaanisha kwamba wewe unasikia kitu fulani kidogo kwenye nyimbo ya mwenzako, wewe unaweza ukapata kitu kingine kutokana na nyimbo ya mwenzako. Ndio maana wanasemaga mziki hauishi. Umeelewa? Yaani unabaki humo humo tu. Hakuna kitu kipya, ni zaidi ya mtu kucheza na vitu vya zamani au kuja na kitu ambacho kitakuwa kina test kama zamani lakini ni kipya unaki-update. Kwa ni nyimbo nyingi ambazo mimi natamani kuzifanya lakini zisiwe kama hivyo ambavyo zilikuwa zinasikika kwenye sound ambayo itakuwa watu wameupdate, wameswitch upya, yani kwenye modern ya sasa hivi. Yeah.
Nikikupa nafasi ya kusema kwamba katika changes ya kutoka kwenye Silali, ngoma yako ambayo nadhani hii ni benga moja ambayo ilikamata sana na ilitetemesha sana kipindi chake. Ukijisikiliza kutoka kwenye Silali mpaka ukijisikiliza kwenye Minitape, unaweza ukajielezeaje mwenyewe?
Ni ukuaji, ni ukuaji. Ni ukuaji ndo ambao unaonekana na ndo kitu ambacho nafikiri hata mashabiki pia wanakihitaji au wanakipenda. Mara kwa mara kuwa unakuwa, kwa sababu ukiwa unafanya vitu vile vile maana yake umestuck. Ukinisikiza kwenye Silali, kwenye Marry Me, kwenye Pacha Wangu, Roho Yangu, Ndegele, Kokoro, Rudi, ni tofauti sana na Minitape na Rich Mavoko wa Minitape. Kwa hiyo unaona ukuaji ya vitu ambavyo vinaenda. Dunia inakimbia sana. Either ukimbie nayo au ubaki hapo hapo watu wakimbie nayo dunia. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni ukuaji sana sana kwa kweli, kwa sababu kwenye Silali nakumbuka ni hata uimbaji na kasauti, bado naona echo ilikuwa ni la kitoto. Na kunjuka lakini sio hivyo. Na talent lakini nao imekuwa koo ni la limetanuka zaidi. Naweza nikafanya chochote ninachojisikia, yani niko flexible. Koo langu linaweza kufanya chochote. Yeah.
Lalama. Lakini nyimbo ambayo mimi napenda kuirudia kila wakati ni inaitwa Kolo, Si Kolo, nadhani nataka niweke jina sawa.
Kolo. Kolo. Kolo.
Kwa nini uliita Kolo ngoma ile?
Maana ukisikia neno Kolo alafu nikisikia kinachoimbwa ndani ni kama napata wakati mgumu kuoanisha kwa sababu kitaa, yule jamaa Kolo.
Haimaanishi Kolo hiyo. Kitu tofauti kabisa. Kwanza Kolo ni wimbo ambao nafikiri ndio unaonesha modern ya, yani inaonesha maana ya halisi ya mziki wetu wa Kiafrika kwa kwenye hiyo Minitape. Kolo ni wimbo wa ambao mimi nimekuwa kabisa nataka nitengeneze kitu ambacho hata Afrika waseme tuna mtu ambaye labda pia, au East Africa waseme kuna mziki ambao mtu anaweza akaja nao kama ni wa kwetu afu kama wa mababu zetu lakini wa sasa hivi. Kolo ni nakumbuka nilitoa idea au nilijaribu kusikiliza miziki ya magharibi ya zamani. Kuna mdada anaitwa Angelique Kidjo, inaitwa Agoro.
Angelique Kidjo. Golo.
Agoro, Agoro, Agoro.
Yeah.
Ukisikiza ule wimbo hiyo Agoro, inawezekana ukawa hujui hata anaimba nini, na kuna vitu vingine vinaendelea chini. Ni melody tu, lakini unapenda ile Agoro. Yaani unapenda, unaona imekuwaje, lakini na African. Na yule mimi nilivyofuatilia Angelique Kidjo ni kati ya wasanii ambao hata wazungu wenyewe wakiwa wanamshangaa vile vitu anatoa wapi. Kwa hiyo nimekuwa inspired na yule dada kuanza kufuatilia vitu vyake na kuanza kuchimbua.
Yeah, juzi alipata tuzo ya Oscar nadhani.
Nimekuja kugundua inabidi tuwe na creativity ambayo inaweza ikatubeba, ikakutambulisha identity kwamba wewe ni Mwafrika. Unaweza ukafanya vitu ambavyo mababu zetu wamevifanya lakini kwenye modern ya sasa hivi. Na ndio vitu ambavyo wanatushinda labda wenzetu wa West. Si unanielewa? Kokolo inabeba dhana ile kwamba hii ni ngoma ya Kiafrika. Na ukisikiliza vizuri unapata testi kama ya wazee lakini kaimba kijana. Yeah.
Ngoma kama Rangi ya Chungwa mara nyingi sana mimi nakutana nayo kwenye event nyingi. Haujafikiria kujaribu kuchunguza ngoma kama hizi kina Marijani, kina nani, kujaribu kuzileta kwenye modern, kwenye Minitape hii, ama sijajua, labda kwenye next part ya pili ya Minitape?
Kuna nyimbo nyingi za wazee wetu ambazo tunaweza tukazitumia. Kama unasema Rangi ya Chungwa watu wanaitumia sana, basi mimi inabidi niangalie nyimbo nyingine. Kuna nyimbo ambazo mimi nilikuwa nazisikiliza ambazo nasema naweza nikipata nafasi naweza nikazifanya kama mtoto si nguo ukampa mtu. Nina kitu cha kufanya mule, lakini nikikifanya hapa huwezi kujua kama ni ile nyimbo. Ila mtu anafuatilia muziki vizuri anasema Richard kuna sehemu kuna kitu kama na feeling anaipata. Kwa hiyo ni wakati tu wa kutaka kutumia matilio za mababu zetu. Ukifika naweza nikatumia. Nikifika wakati nataka nitumie material za sehemu fulani nizibadilishe kuwa kwenye modern ya sasa hivi, naweza nikatumia.
Mziki unaenda ni mziki, pesa na mapenzi. Wewe kwako ikoje?
Muziki ni kazi.
Yaani mziki umechanganyika na vitu vitatu mara nyingi ukiangalia kwa wanamuziki. Ni pesa, mapenzi na muziki. Wewe kwako ikoje ukiondoa kwamba tunajua mziki ni kazi?
Kwangu mimi muziki ni kazi tu.
Na sikuoni sana kwenye hizi stunts ambazo huwa zinaendelea kwenye mitandao. Rich sijui na huyu, Rich na huyu, na wasanii wengi wamekuwa wamejiengage sana kwenye style ya maisha kama yale pale.
Kivipi?
Kujihusisha na mapenzi ili kazi yake itokee. Lakini I was like kwamba wakati naona post nilikuwa naongea na mshikaji nani huyu sijamuona hapa, wakati leo ndo event ya Minitape, nikamwambia bana issue ikoje? Kuna siku mlikuwa Arusha, nikamwambia bana vipi? Akaniambia tuko Arusha. Lakini naona wewe kwako ni mziki tu kwanza, lakini sioni habari zako zinahusu mapenzi, zinahusu magari, zinahusu mafanikio mengine. Sisikii ukizungumza hivi vitu, ama mtu mwingine watatu. Mara nyingi unakuwa msanii, unakuwa na watu wamekuzunguka, mtu watatu au rafiki zako au wa karibu yako akizungumza kuhusiana na vitu hivyo, magari, mapenzi, yeah.
Nafikiri ni utaratibu wangu. Personal issue zangu zinakuwa ziko hivyo.
We don't keep it personal yani.
Muziki ni muziki.
Najaribu kuzungumza, hatutaki kuzungumza personal kwamba Rich Mavoko
Na ndio nasema ni kwamba mimi mpenzi wangu siwezi kumweka hadharani, labda ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Yaani hii ni kazi yangu ndio itaenda hadharani.
nataka ku
Ya vitu vingine ni personal, itabaki huku nyuma ya panzia. Ndio mimi nipo hivyo yani.
Si personal sana. Wasanii wengi unajua watu wengi, wasanii wengi unakuta sio, kumbe ni kweli lakini sio, it's like najua mpenzi ni personal, lakini Zile twist za kwenye mziki, alikuwa na huyu, ametoka na huyu.
Si mpenzi ni personal pia. Mpenzi ni personal. Nini? Kama sasa hiyo mimi ndo sina hiyo.
Hiyo ndo watu wanasema kwa nini mziki wa Rich Mavoko uchanganyiki hivi?
Hiyo mimi ndo sina hiyo. Mimi sinajiandaa kuwa mbunge mzee, nitajichafua vipi?
Bana, hii ni breaking news naona. Mimi sitaki ugomvi na huyu jamaa.
Issue zangu personal kuziweka hadharani kwa sababu naamini watu wamenijua kupitia mziki. Mimi ukikwambia najuana na baba mzazi hata mwaka wa 10 hajawahi kujua, hata sijawahi kumfuata baba mzazi na mwanamke, yani hajui hata mwanamke wangu. Na ni brother yangu ambaye labda najuana naye muda mrefu. Kwa hiyo unaona the way nimeweza kujitenga baadhi ya vitu kuviweka tofauti na kazi yangu. Japo mwanamke anaweza kawa naye, lakini sasa hawezi kuwa eti anafanya hivyo kwa sababu ndo maisha yake ameyatengeneza hivyo. Yeah.
Na issue za Lulu Diva zilizungumzwa sana kipindi fulani, na nikasema da, huyu jamaa kwanza wewe upatikani, kwamba wewe una uhusiano na Lulu Diva, kwa nini ikawa inazungumzwa sana hiyo na Rich wewe?
Kuhusu haikuwahi kuwa hivyo.
Ilikuwa kutokea
Kabisa. Nafikiri ni kwa sababu tu ya ukaribu wa mimi na yeye kwa sababu ya kazi. Na baada ya kazi uliona kila mtu ana mishemishe zake, ana mahusiano yake na yajua. Sijui umeelewa eh? Tunaheshimiana na mtu wake sana na nafikiri yeye mwenyewe anajua mimi na yeye tunaheshimiana sana. Lakini zile ni habari ambazo huwezi kuziepuka. Watu, kila mtu ana uwezo kumwambia mtu asiongee hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ni habari tu ambazo zilikuwa zinavuma na zikavumishwa na watu wakazichukua wakaziweka mitandaoni, lakini haikuwahi kuwa hivyo na haijawahi kabisa kutokea kuwa mimi na yule mwanamke kimapenzi.
Cho upendi kabisa ukiongelea, wala ukikutana na microphone hutaki kusikia unaulizwa, yani hii achana na personal issues, wewe hutaki tu, yani upendi tu kuulizwa, yani unaona.
Si personal issue tu. Vitu ambavyo havihusiani na mziki sana sana. Sipendi kuviongelea.
Kwa nini upendi kuulizwa vitu ambavyo havihusiani na muziki?
Mimi mwanamuziki mzee, sio muuza vitu vyovyote, labda nauza nguo au nauza nini useme unaniuliza maswali ya nguo. Hapana. Mimi nafanya muziki, kwa hiyo tukikutana tuulizane kuhusu maswali ya muziki, entertainment kwa ujumla. Lakini ukiniuliza vitu vingine tena, ndugu yangu mimi nitakuacha.
Niulize kitu kimoja. Baada ya ukimya mrefu sana baada ya kutoka Wasafi, ilikuja Billionaire Kids. Hii ilikujaje Billionaire Kids?
Ilikuwepo.
Ilikuwepo. Ilikuwepo kabla kabisa. Ilikuwepo kabla kabisa.
Yeah, lakini kwa nafikiri hata nisingeweza kuitambulisha hata kwa labda kwa hivi karibuni. Labda mpaka ningekuwa nimemaliza mikataba na watu wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimekiweka kwanza nimalizane mikataba na watu wengine then nikitambulishe. Lakini sasa nilipokuwa nimetoka kwenye upande ule nikaona wacha ni pambane na hichi kitu changu kwa sababu hii ni in future ndo kitu ambacho kitakuwa baada ya Rich Mavoko. Hata kama nitakuwa nimetulia ndani na kula matunda kupitia Billionaire Kid, sio tena Rich Mavoko. Rich Mavoko tushamtengeneza. Baba mzazi kamtengeneza Rich Mavoko karibia miaka hata 7. Inabidi niwe na kitu changu in future ambacho kinaweza kikanifanya sasa nikataka kama siimbi natulia zangu nachukua hela Billionaire Kid. Kwa Billionaire Kid ni kitu ambacho kilikuwepo.
Ina mpango wa kuwa na wasanii chini yake?
Lazima.
Na tayari wako chini wanaandaliwa au ni bado sana?
Nafikiri mimi ni msanii, najua tabia za wasanii wadogo na wakubwa. Kwa hiyo nitajaribu kutafuta watu ambao nahisi labda wana spirit ya kufanya kitu kama mimi, kuwapa platform ya kufika sehemu ambayo wanataka kufika. Billionaire Kid itakuwa ya tofauti kidogo. Itakuwa lebo ya tofauti sana sana sana. Kwanza inataka watu ambao watakuwa kweli wana njaa, kweli anataka kutimiza ndoto zake, na ni kweli anataka kufanya kazi. Sijui umeelewa. Haitodili na watu ambao labda wanasema utakuja kwa Mavoko ili uandikiwe. Kwanza lazima utajua wewe mwenyewe unabidi uwe mnyama. Uwe una vitu vyako, uwe una muziki wako, uwe una creativity kubwa. Kwa hiyo kuwapata watu wa aina hiyo kidogo ni tabu kwa sababu nimeshakaa na wasanii wengi. Kila msanii kikaa anataka wewe mimi ndo nimpe unyama wangu tena. Sasa naambia wewe, mimi muda wote unanisikiliza. Afu tena upate tena kitu changu mimi wewe ndo ukiimbe. Utakuwa unajifunza nini? Lete kitu ambacho hata mimi pia nitastuka. Nitasema, "Ii, huyu mtoto." Lakini nakosa sasa watu wa hivyo. Kwa hiyo ni wapo lakini kuwatafuta. Na umpate pia awe na spirit ya kufanya kazi. Mwingine anaamini ana talent tu haisaidii mzee, inabidi pia upambane.
Ina maana ulienda kutambika vitu vya kimila, maana kwa sababu mimi nakumbuka wakati una manage, wakati katikati hapa, wakati unapita pita hapa mambo yalivyoenda, kabla hujaja lebo nyingine ulivyotoka ukaja, najua yani sababu tuko kwenye industry tulikuwa nasikia na kujua vitu vinavyoendelea. Je, huu ukimya hapa ulienda Kupiga fusho kidogo ili kuboost.
Kwa nini sasa yani imekuwa imeonekana hivyo? Kwa sababu vitu vimeenda kwa ukubwa.
Imekuwa vitu vikubwa sana. Yaani
Acheni uoga. Acheni uoga.
hii nguvu yako unatoka wapi? Yaani hii pampu.
Mmenichekesha sana, acheni uoga. Nafikiri mimi hivyo vitu sifuatilia sana. Sio vitu vyangu.
Uliacha.
Sio vitu vyangu.
Lakini wewe si ni Mwafrika, hivi vitu vya Kiafrika.
Mwafrika, lakini hivyo sio vitu vyangu. Mimi na tunamwamini Mwenyezi Mungu bwana.
Hatuidumishi mila kweli.
Mimi mtoto wa Kristo, si ndio? Tunaamini Mwenyezi Mungu na niko na mama yangu ananiombea. Uje mama ndo Mungu wako hapa duniani. Si ndio tunasemaga hivyo. Kwa hiyo ukipata baraka zake, hii pia inaweza ikawa imetosheleza kwangu.
Mama anahusikaje kwenye Billionaire Kids? Nilisikia tu umezungumza juu juu.
Yeye ndo boss.
Hebu tueleze kidogo ili tuwe na backup za kutosha tukiwa napiga ngoma, unajua Tunajua yani tunaweza tukafukua kitu tukapandisha pale afu tukapiga ngoma.
Mamangu ndo boss. Alafu ana
Yeye ndo alikuwa na idea au ilikuwaje baada ya misoto sana?
idea ni ya Billionaire Kid mwenyewe ndo Rich Mavoko. Kwa hiyo bi mkubwa amekuwa kama boss kwa sababu ya kutimiza ndoto za mwanae. Yeah, kwa hiyo mama anasimama kama msimamizi wa Billionaire Kid mkuu, alafu then nafuata mimi na kuna viongozi wengine.
Swala la mwisho kabisa ni kuruhusu uende. AY nimesikia ametajwa sana kwamba alihusika kwenye mambo haya makubwa yaliyotokea. Je, alihusika pia kupeleka Wasafi?
AY
Kukushauri
kuhusika kwenye kunipeleka, ila AY ni mtu ambaye aliniletea dili mezani kwamba kuna watu wanakuhitaji. Yeye hahusiki enda kupeleka, kulazimishi. Ni kama brother aliniita akaniambia hivi na hivi, kuna watu wanahitaji kuongea na wewe. Unaonaje, wana hichi na hichi na hichi, ongea nao. Ongea nao mwenyewe, nipatana nao wenyewe. Yeye hakuhusika kwenye masuala mapatano yetu ya.
chochote.
Peace out.
Doki
My sister, nampenda sana.
ana mchango gani?
Mchango wake ni mkubwa, ananisupport mdogo wake na anapambana na maswali ya TV online vizuri.
Kwanza.